Naam, Bwana Yesu asifiwe mpendwa katika Bwana. Majina yangu naitwa Bryan Frenki. Siku ya leo ni siku nyingine nzuri tena ambayo tumepata kibali na neema mbele za Bwana kuja kujifunza maneno mazuri matakatifu kabisa ya Mungu. Na siku ya leo nataka tujifunze kuhusu dhambi ya kurithi ilivyokuwa katika Agano la Kale, lakini pia katika Agano Jipya. Je, hiyo dhambi inaendelea au iko namna gani? Amina. Basi mpendwa katika Bwana, bila kupoteza wakati kabisa, leo nipo na mtu wa maana sana mahali hapa. Niko na mtu wa maana sana mahali hapa. Atajitambulisha yeye ni nani, lakini napenda kuwakaribisha katika channel yetu hii ya Trust Gospel ya Amini Injili, wakati umekwisha. Naam, karibu. Unaitwa nani?
Ya Mradi Mwakajoka.
Watazame watu. Unaitwa nani?
Ya Mradi Mwakajoka.
Okay. Huyu ni mwanangu, mtoto wangu wa kwanza anaitwa Liam Bryan Mwakajoka. Na leo yuko hapa kwa makusudi maalum kabisa kama alivyojitambulisha Bwana Liam. Ana makusudi maalum kabisa siku ya leo kwenye swala hili la dhambi ya urithi. Nimekuja naye ili tuweze kujifunza kuhusu hii dhambi ya urithi kwa vitendo kabisa, practically. Basi bila kupoteza wakati, twende tukajifunze. Kwanza, dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Uasi wa nini? Uasi wa sheria ya Mungu. Mungu alikuwa ameweka taratibu au mwenendo ambao mwanadamu anatakiwa aende mbele zake, lakini mwanadamu akaenda kinyume. Kwenda kinyume maana yake umefanya kosa. Kufanya lile kosa ndiyo inaitwa dhambi. Amina. Akikwambia usifanye hivi ukafanya hivi, maana yake umefanya lile kosa. Sasa ili hayo makosa yana chanzo, kilikuwepo chanzo ambacho kilikuwa kinaanzia ndani kabisa, ambapo mwanadamu tulikuwa hatujui mpaka matokeo ya nje yakitokea ndio tunajua kutoka kwenye kosa, lakini asili yake ni ndani. Yaani asili yake ni kwamba moyo ndio uliogeuka, ila nje ni matokeo tu. Mungu alipoona jambo hili linaendeleza kwa wanadamu, analiendeleza vizazi na vizazi, ikabidi amue kubadilisha mtazamo wa wanadamu katika kuiangalia dhambi, ili waweze kuangalia dhambi kwa kadri, kwa jinsi ambavyo Mungu anavyoiona dhambi ndani ya mwanadamu. Basi mpendwa katika Bwana, ukisoma katika kile kitabu cha Ezekieli 18 ukianzia kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 32, lakini pia ukisoma kitabu cha Yeremia 32 ukianzia kusoma mstari wa 29 mpaka wa 34, limeeleza vizuri sana namna ambavyo katika Agano la Kale Mungu aliweza kutafuta namna na njia ya kuweza kuwatengeneza Israeli. Vitabu vyote hivi vinaelezea kuhusu uhamisho wa Babeli wa Israeli kwa sababu ya dhambi au makosa, maana yake kupelekwa utumwani, kupelekwa Babeli kwenda kufundishwa kumjua Mungu au kumtumikia Mungu. Sasa kulikuwa na mithali moja ambayo Israeli walikuwa wanaisema, na hii mithali, maana ya mithali ni nini? Mithali ni ujumbe mfupi ambao unakuwa na swali lakini pia unakuwa na jibu. Ni mfumo wa vitendawili. Kwa mfano, unakuja na swali, swali linaweza likaja haraka haraka, jibu lake linakuwa haina baraka. Sasa hawa Israeli kuna mithali walianzisha. Ile mithali inasemaje? Inasema kwamba hivi, baba zetu wamekula zabibu kali, lakini ganzi tunasikia sisi. Yaani baba amefanya dhambi, lakini matokeo ya dhambi au malipo ya dhambi nayapata mimi, shida naipata mimi. Huo ndio aliyokuwa anasema hiyo. Mungu alivyoona hiyo mithali, akaona hii mithali si nzuri kwa watu hao. Hawa watu kwao watakuwa wanaenda katika vizazi, wanajiona kama ni vizazi wanafanya dhambi, lakini kumbe ni yeye mwanadamu hajajirekebisha au hajiangalii ndani yuko vipi au anaenda vipi na Mungu au amesimama vipi na Mungu. Na Mungu alikuwa anapatiliza vizazi mpaka kizazi cha nne wakifanya dhambi. Kwa mfano, babu yangu alifanya dhambi, baba yangu ile dhambi anailipia, mimi nakuja nailipia, na huyu kijana atakuja pia atailipia Bwana Lia. Sasa kwa mchakato huu Mungu ikabidi atafute namna ya kuweza kuwabadilisha, kuweza kutumia mithali hii ambayo walikuwa wanaifanya. Mithali hii inasemaje? Mithali hii kwa ufasaha kabisa imeandikwa katika ile Yeremia 31 kuanzia mstari wa 29 pale. Ukaenda kuisoma, anasema hivi: baba zetu wamekula zabibu kali, lakini sisi ndio tunasikia nini? Ganzi. Yaani mimi nifanye dhambi, lakini mtoto wangu ndio ule uchungu wa dhambi ausikie yeye. Yaani yale malipo ya dhambi ayapate yeye. Ndivyo ilivyokuwa. Lakini Mungu anakuja anasemaje? Anasema hivi, baada ya hapo mtakuja mtasema kwamba zabibu kali mtakula nyewe zabibu kali, mtaisikia nyewe wenyewe. Maana yake itakuwa ni yani ni mtu kwa mtu, yani mtu na Mungu basi. Haitakuwa tena baba na Mungu, baba kizazi au kizazi na Mungu, lakini itakuwa ni mtu na Mungu, mtu na Mungu, mtu na Mungu. Huko ndiko ambapo agano jipya likaanza kufanyika. Nitaeleza kwanza kitendo hichi, hii mithali hii ambavyo ilikuwa, then nitakwenda kuelezea vizuri kuhusu vifungu hivyo viwili kutoka katika vitabu hivyo viwili. Amina. Twende kazi.
Amen.
Amen.
Haya, hii ni limao, hii ni limao. Amina. Sasa hii limao naikata. Tunajua limao ladha yake ina taste sawa na ina uchachu sana. Sasa tunatumia kama mfano wa zabibu kali. Hii lemon, tazama, ni kila lemon, alafu mtoto wangu huyu asikie, yeye ndo asikie ganzi ndani ya mdomo wake au ndani ya kinywa chake. Tazama, inakuwa kama hivi, nakula hapa, alafu yeye anasikia ganzi, nakula mimi. Liam ni mtu mjanja sana, mumzoe. Haya, twende. Kama hivyo. Yaani mimi nakula, mimi nikila hivi nimefanya dhambi. Kwa hiyo huyu mtoto ndo anasikia hiyo ganzi ambayo mimi nimekula mimi. Mimi kwangu naweza nisisikie hata kuisikia, lakini mtoto wangu yeye akaisikia. Lakini Mungu anafanya agano jipya. Agano hilo jipya ni kwamba mimi ni kila kitu changu, ganzi naisikia mwenyewe. Naye Liam akila kitu chake, ganzi anaisikia yeye. Tunaenda kula sasa. Wewe unakula unasikia ganzi, na mimi nakula nasikia ganzi. Kila mtu dhambi zake. Okay? Kila mtu usipokuwa na bidii ya kutubu utabaki katika hali. Unatakiwa tugeuke haya, twende. Hiyo ndio inaitwa agano jipya. Agano jipya maana yake nini? Kila mtu afanyaye dhambi, hiyo dhambi atailipia yeye. Hivyo katika Ezekiel 18 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 32 ukisoma, Mungu anaanza kumwambia Ezekiel, anamwambia maneno haya, waambie Israeli, nini maana ya misali? Nimesikia kuna misali kwenu ambao mnasema baba zetu wamekula vitu vichungu, alafu ukali tunausikia sisi. Sasa Mungu anakuja anasema nitafanya agano jipya ambapo kila atakayekuwa akifanya dhambi, hiyo dhambi atailipia yeye. Maana mimi Mungu, ukienda kusoma mstari wa 16, 17 mpaka 28 kule, nachukia kufa kwake mtu mwovu. Amina.
Amina.
Ni afadhali mtu huyo aghairi au aache aende katika njia njema. Afanyaye dhambi hiyo atakufa katika uovu wake huo. Lakini mimi Mungu sifurahi kufa kwake mtu mwovu, bali nataka watu wote waende katika utukufu wa Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo yoyote ambaye anakula zabibu kavu, zabibu kali, ganzi ataisikia yeye. Yeyote ambaye anakula zabibu tamu, utamu atausikia yeye. Maana yake atendaye haki atalipwa haki, atendaye uovu atalipwa uovu. Hakuna tena kupatiliza kizazi uovu wao. Hiyo ukisoma yote, isome vizuri sana hiyo Ezekiel. Sitaisoma hapa, nitatumia muda mrefu sana. Kaisome hiyo Ezekiel 18, ni ndefu sana, utaona imekaa kwenye mtiririko huo. Sasa katika ile Yeremia 31 mstari wa kwanza, mstari wa 29 mpaka ule mstari wa 34 anazungumza kuhusiana na jambo hilo. Anasema hivi, ninyi nanyi mwasema baba zetu wamekula zabibu kali, ganzi tunasikia sisi. Lakini hamtasema tena hivyo, bali itakuwa alaye zabibu kali ganzi atasikia yeye. Akila zabibu kali baba, ganzi atasikia baba. Akila zabibu kali mwana, ganzi atasikia mwana. Amen.
Amen.
Kama atasikia mwana inakuwaje sasa? Ndipo anakuja anasema mstari wa 32 pale, 31 anakuja anazungumza kwamba nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli, ambapo nitawaumbia mioyo mipya, mioyo ya kunijua, nitaweka andika sheria zangu ndani ya mioyo yao, wataanza kunijua mmoja mmoja ndani yao. Hakutakuwa na mtu mwingine wa kumfundisha mwingine kwamba mjue Mungu, mjue Mungu, bali kila mtu atanijua. Anasema hivi, kuanzia mdogo mpaka mkubwa itakuwa sheria ya Mungu imeandikwa ndani ya moyo wake. Kumjua Mungu na kwenda katika njia njema kumeandikwa ndani ya moyo wake. Kwa maana hiyo, ili Mungu anapokuja kuhukumu, asihukumu vizazi, bali ahukumu uovu wa mtu ndani yake. Amhukumu yule mtu ambaye ni mwovu. Na Mungu hapendezi na kifo cha mtu mwovu. Amesema katika hiyo Ezekiel 18, soma vizuri kuanzia mstari wa 26 pale, soma vizuri mpaka 32. Hapendezi na kifo cha mtu mwovu, bali anataka watu wote tufikirie toba. Ndio maana anasema katika Petro, amin, siku ya Bwana haikawii kuja kama wengine wanavyodhani kukawia, kwa sababu Mungu hapendezi, bali Mungu anavumilia kwetu, kwa sababu hataki mtu yote afe, bali watu wote wafikirie toba. Ndio maana anasema basi uhesabuni uvumilivu wa Mungu, 15 ile Petro, waraka wa pili wa Petro 3 mstari wa 15, basi nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana Mungu wenu kama wokovu kwenu. Hesabuni Mungu kwa nini haangamizi? Kwa kuwa anataka mmoja mmoja watu wote watubu na kurejea katika utukufu wa Mungu. Amina wapendwa. Sasa Sasa katika Agano Jipya inakuwaje? Katika Agano Jipya ukianza kusoma kitabu cha Mathayo mwanzo kabisa mstari wa kwanza, Mathayo mlango wa kwanza mstari wa 23, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto, naye atamwita Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi katika mfumo gani? Katika mfumo wa Roho. Ndio Roho ambayo Mungu alikuwa anazungumza katika Yeremia 31 mstari wa kwanza wa 31 pale mpaka 34 pale. Ndio Roho alikuwa anaizungumzia, roho ya kumjua Mungu, Roho Mtakatifu ataweka kwa kila mwanadamu. Huyu Roho Mtakatifu akisha kaa kwetu atatufundisha na kututia kwenye kweli yote. Mungu pamoja nasi. Anakuja anasema katika Yohana 8 mstari wa 36, mwana akimweka huru mtu anakuwa huru kweli kweli. Tukiweka katika Kristo tunakuwa huru kweli kweli. Hakuna tena vizazi kupatiliza dhambi, bali ni kila mmoja atalipia uovu wa kosa lake. Kwa hiyo mimi nikienda katika njia njema, mtoto wangu akienda katika njia njema, we good. Mimi nikienda katika njia mbaya, mtoto wangu akienda katika njia mbaya, I'm bad. Mimi naenda jehanamu, lakini mtoto wangu aenda katika ule ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hakutakuwa tena kupatiliza vizazi uovu, bali uhuru kweli kweli, free indeed. Tunakuwa huru kweli kweli kwa sababu tunakuwa wote tumekombolewa katika damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu anaamua kuja kukaa kwetu ili aweze kutujalia uwezo mpya na nguvu mpya na kibali kipya cha kwenda mbele zake. Bila hivyo hatuwezi kwenda katika njia hiyo. Hivyo ndio jambo ambalo lilikuwa linamaanishwa mahali hapo. Hivyo katika Agano la Kale dhambi, katika Agano Jipya hakuna tena. Hakuna tena kupatiliza uovu, bali ni kila mtu atalipa kosa lake, kila mtu atauchukua mzigo wake yeye mwenyewe. Mpendwa katika Bwana, natumaini video hii imekuwa ni baraka kwako. Kama imekuwa ni baraka kwako, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili watu wengine waweze kupata video hii. Pia usisahau kucomment, ni jambo la msingi zaidi, ili tuweze kujifunza kwa upana, nami niweze kuelewa mwenzangu unaelewa vipi kuhusu dhambi ya urithi. Basi mpendwa, niwatakie siku njema. Watakia watu siku njema, waambie bye, shalom shalom.
Bye. Shalom shalom.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Mungu awabariki sana.